Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi imeanza kupeleka ramani za mipango miji katika sehemu mbalimbali za jiji la Dar es Salaam, ikiwa ni pamoja na kuweka vibao vya notisi ya kubomoa kwa watu waliovamia maeneo ya wazi. Vumilia Mwasha ana taarifa kamili.
Zoezi hilo limeendeshwa na waziri wa wizara hiyo Profesa Anna Tibaijuka, ambapo limeanza eneo la Sinza manispaa ya Kinondoni na kushuhudia moja ya eneo la wazi lenye ukubwa wa urefu wa mita 60 na upana wa mita 20 limevamiwa na kutumika kama gereji na maduka ya biashara. Katika zoezi hilo imebainika kuwa baadhi ya watu wanawatapeli wananchi kwa kutumia ramani za kugushi, kama ilivyobainika kwa Bwana Prim Mushi aliyeuziwa eneo hilo la wazi kwa shilingi milioni 500.
Kwa mfano, tunaona huyu hapa, unasema nini huyu baba huyu? Mmemsikia mwenyeji wetu anasema yeye kanunua kwa shilingi milioni 500. Ni kweli kwamba kwa mujibu wa ramani yetu sasa hii ambayo ni original ramani
Hebu kazungumzie pembeni huko basi,
ambayo haijachakachuliwa na sio rahisi kuichakachua hii. Ndio maana wanapokwenda sasa tunatembea na zile ramani original. Sasa unakuta kwamba wale wanaodanganya wanachukua hizi ramani za kukopi, wanawaadaa wananchi.
Yes.
Na ndio maana waje kwetu tunatumia ramani original.
Mimi nitakuwa nimetoka mkoani nakuja hapa naambia eneo linauzwa hata milioni 100. Huku kuna dalali, huku kuna watu wengine. Kama ulivyosema, lazima mtu aanze serikali za mitaa. Aende ardhi apate ramani original ambayo sio za kuchakachuliwa, sio wanachakachua wanatuletea. Tungejua hata sisi tungenunua.
Katika hatua nyingine, Waziri Tibaijuka amebainisha kuwa serikali imeshinda kesi dhidi ya kampuni ya Kahama Mining Corporation kuhusu eneo la wazi la Oysterbay na kusema hukumu ya mahakama ya rufaa imebainisha kwamba halmashauri ya manispaa ya Kinondoni ilivunja sheria kwa kumilikisha mwekezaji huyo eneo la wazi.
Habari kubwa ni kwamba kwa upande wa Wizara ya Ardhi sisi hapo tulivyojipanga tunakwenda mpaka mahakama ya rufaa. Kwa hiyo kwa wale ambao wanafikiria kwamba watakuwa wanatumia mahakama sisi kutuhangaisha, mabaraza ya ardhi yaliwekwa kwa sababu tunataka kutatua migogoro. Lakini sasa mabaraza ya ardhi wakati mwingine unakuta kwamba upungufu unakuwa mkubwa, inakuwa kero.
Vumilia Mwasha, Channel 10, Dar es Salaam.
Shule za msingi zilizopo katika manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam zinakabiliwa na upungufu mkubwa wa nyumba za walimu, vyumba vya madarasa na madawati, hali inayoondoa ari ya walimu kufundisha na wanafunzi kusoma katika mazingira magumu.
Afisa elimu, vifaa na takwimu wa manispaa hiyo Abilai Mchia amebainisha hayo katika hafla ya kukabidhi madarasa mawili ya shule ya msingi ya Pugu Kajiungeni ambayo yaliharibiwa vibaya na mabomu yaliyolipuka katika kambi ya jeshi la Gongo la Mboto Februari mwaka huu jijini Dar es Salaam na kufanyiwa ukarabati na kampuni ya simu za mkononi ya Tigo. Afisa elimu huyo ametoa wito kwa makampuni mbalimbali na watu binafsi kutoa misaada kwa shule za manispaa ya Ilala ambazo zilikabiliwa na changamoto zinazofanana ambazo kimsingi hupunguza kiwango cha ufaulu kwa wanafunzi wa shule hizo.
Sasa upungufu wa hizi nyumba za walimu ina maana zinashusha ari ya walimu kufanya kazi kwa sababu wanaishi mbali na mazingira ya shule, na tunavyoelewa katika mji wetu wa Dar es Salaam kunakuwa na ugumu wa usafiri. Kwa hiyo inachangia kwa kiwango fulani walimu kuchelewa kufika kazini na hatimaye kutokamilisha yale malengo ambayo wamejiwekea katika mwaka kuweza kukamilisha katika vipindi.
Pia kitu kingine ambacho ni kikubwa sana ni uzio. Unaiona shule iko katikati hapa na barabara kubwa inapita katikati, huku shule huku shule, ukizingatia kwamba hapa pia kuna watoto walemavu, kwa hiyo inakuwa ni tatizo sana kuwamudu hao watoto. Kwa kweli sisi tatizo letu kubwa hasa hasa ni.
Kwa upande wake, meneja wa Tigo kanda ya Dar es Salaam na Zanzibar Alex Msigara amesema kampuni hiyo itaendelea kusaidia elimu ya shule ya msingi katika maeneo mbalimbali nchini.
Elimu ndio kila kitu katika dunia sasa hivi, hata kabla, kwa sababu maendeleo yote unayoona sasa hivi duniani yamesababishwa na elimu. Na ndio maana Tigo tunajitoa sana, tunakuwa kipaumbele katika kusaidia jambo lolote linalohusu elimu. Na baada ya mlipuko wa mabomu na majengo kuharibiwa hapa, tuko naye kama Tigo kwa silaha yetu ile ile ya kusukuma mbele gurudumu la maendeleo, basi lazima tufanye kitu kuhakikisha vijana wanaendelea kupata elimu katika mazingira mazuri.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Upendo Msuya, Channel 10.
Wananchi wa kijiji cha Mgongeni kata ya Kivinje Singino mkoani Lindi wamekamata boti ya uvuvi ikiwa imebeba tani 3 za samaki wanaohisiwa kuvuliwa kwa kutumia baruti na kuuzwa usiku wa manane. Taarifa ya Abdulaziz Ahmed wa Lindi inasomwa studio.
Pamoja na gari lililokuwa likipakiwa samaki hao usiku wa manane na aina ya uvuvi uliotumika kuwapata samaki hao, ambapo baadhi ya wananchi walionyesha jazba.
Saa 8 usiku wananchi wenye hasira walikuja kuniamsha, na baadaye nikawa tayari nikaja hapa moja kwa moja mpaka kuingia katika chombo. Wakati huo gari ilikuwa hapa, na baadaye tulijaribu kuhojiana kwa maana tatu. Kwanza, samaki hawashushi usiku hapa kutokana na taratibu zetu za serikali ya kijiji, hawashushi usiku.
Kwenye dau na dau lile halina nani namba, halina usajili wowote. Kwa hiyo alikuwa na hivyo tu, watu tumetilia mashaka. Tunaomba serikali tusaidie.
Kufuatia kukamatwa kwa boti hiyo, mkuu wa wilaya ya Kilwa Nurdin Babu ametoa wito kwa wananchi wa Kilwa Kivinje kuanzisha kikundi cha ulinzi shirikishi cha usimamizi wa rasilimali za bahari.
Ushirikishi vya uvuvi katika maeneo yote ya pwani, kwa kifupi kama nilivyosema BMU. Hali ambayo iko ndani ya wilaya ya Kilwa ni lazima walipe ushuru wa halmashauri, lazima.
Katika hatua nyingine, jeshi la polisi wilayani humo lililazimika kufyatua mabomu ya machozi kuzuia vurugu za wananchi waliokuwa wakizuia utekelezaji wa amri iliyotolewa kamati ya ulinzi pamoja na mahakama ya wilaya ya Kilwa kuteketeza kwa moto samaki hao ambao ni hatari kwa matumizi ya binadamu. Kutoka Dar es Salaam, Saidi Kilumanga, Channel 10.